Kwa wema wake na fadhili zake, kwa sababu kusimama sio rahisi, kwa sababu kuanguka sio rahisi, kwa sababu kuwa mzima asubuhi ya leo sio rahisi vile tunavyoona. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni wema na fadhili zake. Asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru. Nasema asante, sema asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru. Asante, asante, asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru. Nasema asante, asante, asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru.
Sema asante Baba,
Kwa wema wako, fadhili zako
kwa wema na fadhili zako Baba. Mimi nashukuru, nashukuru, nashukuru Baba.
nashukuru,
Nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa yote Baba. Kwa sauti sema asante, asante, asante.
kwa wema wako, fadhili zako
Wema, wema Baba. Fadhili zako ni za milele Baba.
ni za milele.
Asema asante. Kwa sauti sema asante.
Asante kwa wema wako,
Kwa ajili ya kanisa wewe yote ni wema wako Baba.
fadhili zako
Kwa ajili ya waimbaji wewe ni mwema Baba Yesu.
ni za milele.
Kwa ajili ya kazi yako ambia Baba asante Yesu. Kwa ajili ya huduma yako ambia Yesu asante.
Asante kwa wema wako,
Yote ni wema na fadhili zake Baba, Baba.
fadhili zako
Nashukuru mimi, nashukuru Baba.
ninashukuru.
Naliinua jina lako kwa sababu unaweza Baba. Na kuabudu kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe.
Asante kwa wema wako, fadhili zako
Yote ni wema, yote ni wema, yote ni wema. Yote ni mamlaka yako Baba, umetenda, umetenda, umetenda.
za milele.
Ambia tu Baba asante. Asubuhi ya leo shukuru tu Mungu, ambia tu Mfalme, ninalishukuru jina lako kwa sababu wewe ni mkamilifu. Baba yangu umenitawala, umenitenda mema. Ambia tu Mfalme asante kwa wema wako. Nataka tukusikia ukiomba. Ambia tu Bwana, ninakushukuru asubuhi ya leo Mfalme. Ninakushukuru kwa sababu umeniwezesha. Ninakushukuru kwa sababu Baba umenitawala, kwa sababu umekuwa mwema ndani ya maisha yangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya kazi yangu, umekuwa mwenye uwezo. Asubuhi ya leo ambia tu Mfalme, Baba wewe unatosha. Baba ninaliinua jina lako asubuhi ya leo. Ninalisifu jina lako Mfalme wa wafalme, kwa sababu wewe ni mwema o Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu mwenye mamlaka Baba wa mbinguni. Asante o Jehova kwa wema wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako Mfalme. Umeniwezesha Mfalme, umenisimamisha tena, umenitawala Baba wa mbinguni, umeniheshimisha o Mfalme wa wafalme. Asante Mfalme kwa kuniamsha. Asante Mfalme kwa kuamsha watumishi wako. Asante Mfalme kwa ajili ya kanisa lako. Asante Mfalme kwa ajili ya waimbaji Baba. Asante Mfalme kwa ajili ya siku ya leo. Baba wewe ni mwenye uwezo na mamlaka Mfalme. Ninaliinua jina lako Mfalme wa wafalme. Ninalisifu jina lako Baba wa mbinguni. Baba ninaomba neema na rehema zako zikawe nami Mfalme, kwa sababu Baba unatosha, kwa sababu wewe ni mwema nyakati zote. Baba wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Mfalme. Wewe ni Mungu mwenye neema o Mfalme. Tunaliinua jina lako Mfalme. Tunakuabudu Jehova kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe usiyeshindwa o Jehova. Asante kwa wema wako Jehova. Asante kwa mamlaka yako Jehova. Tunaliinua jina lako o Mfalme, kwa sababu unaweza Mfalme. Haufananishwi na chochote Baba, haulinganishwi na chochote kamwe Mfalme. Tunaomba neema yako Baba, ukatutawale, ukatupe nguvu o Jehova, kwa sababu wewe ni mwenye uwezo Mfalme, kwa sababu wewe ni mwenye nguvu, kwa sababu wewe ndiye unatenda, kwa sababu wewe ndiye ulitutuma Baba, kwa sababu wewe ndiye ulituwezesha Mfalme. Tumesimama ni kwa nguvu zako, tumesimama ni kwa mamlaka yako Baba. Uinuliwe o Jehova, uabudiwe Mfalme. Asubuhi ya leo Jehova, tunaomba neema Mfalme, hata kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya wale wote ambao bado wangali hawajafika. O Jehova, watangulie, wape nguvu Jehova katika jina la Yesu. Waondolee uvivu Jehova, waondolee uvivu katika jina la Yesu. Watawale wote katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya yule aliye nje, omba kwa ajili ya yule unayemjua. Ambie Mungu asante kwa yale yote ambayo ametenda katika maisha yako. Sio kwamba wewe ni mkamilifu, lakini kusimama hapa ni nguvu zake, kuamka siku ya leo ni nguvu zake. Oh Baba, wewe ni mwenye uwezo Jehova. Ninakupa sifa Mfalme kwa sababu unatosha. Baba wewe ni mwema Jehova. Ninaliabudu jina lako Mfalme. Asante kwa wema wako Jehova. Baba unaweza Mfalme. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba. Haufananishwi na chochote o Jehova. O Jehova unatosha Mfalme. Wewe ni mwema, Baba.
Haufananishwi. Wewe ni
Wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba. Sema wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Hufananishwi na chochote Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, hufananishwi Baba. Wanasema wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Baba, umenitenda mema Yesu wewe. Hufananishwi na chochote Baba. Unabaki kuwa Mungu wetu Yesu wewe. Haufananishwi na chochote, haufananishwi na chochote Baba wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba. Haufananishwi Baba. Hakuna miungu yote inayolingana na jina lako Baba. Sema wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu wewe. Wewe ni mwema, umetulinda, umetutawala Baba. Haufananishwi Baba. Haufananishwi na chochote Yesu wewe. Haulinganishwi na chochote Baba, Baba, Baba. Sema wewe, wewe, wewe. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka Baba, unaweza Yesu wewe. Haufananishwi Yesu wewe. Wewe, wewe, wewe ni mwema Baba. Bwana, haulinganishwi na chochote Baba, umeinuliwa Yesu wewe. Wewe ni mwema Yesu, Yesu. Haufananishwi na chochote Baba. Haufananishwi na chochote Baba. Kwa ishara ya mikono yetu Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu wewe. We surrender all unto you, O Jehovah, O Baba. Haufananishwi, haufananishwi na chochote Baba. Wewe, wewe, wewe ni mwema Baba, Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba.
Wewe ni
Mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana, viumbe vyote vinakutukuza wewe Baba ni mwema.
Wewe ni
Yesu, Yesu, Na yeye ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani huyo? Mfalme wa wafalme Yesu.
Mwenye enzi.
Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako Mfalme. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu Yesu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Rudia nami, sema ajabu, wewe wa ajabu. Haleluya, haleluya. Wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, Yesu, mwenye enzi, tunayekuwa. Rudia tena, sema wa ajabu, Yesu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu Baba. Wewe ni wa ajabu Baba. Umetusimamisha, wewe ni wa ajabu, wa ajabu Baba Yesu. Sema wa ajabu Yesu wewe. Rudia tena, sema wa ajabu, wa ajabu Baba. Yesu, Yesu, Yesu ni wa ajabu Yesu wewe. Kanisa lake limesimama kwa sababu ni wa ajabu Yesu wewe. Wa ajabu Baba. Maajabu yako imenisimamisha siku ya leo, wewe ni wa ajabu Baba. Wa ajabu Yesu wewe. Mfalme,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi,
wa wafalme, enzi ni yako Baba, tunakuabudu. Sema mfalme, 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 mfalme wa wafalme Baba,
mwenye enzi,
tunakuabudu, tunakuabudu. Nataka turudie tena tuseme tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu
Mfalme wa wafalme,
Yesu, wafalme Yesu, mwenye Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu,
mfalme wa wafalme,
mfalme wa wafalme Yesu,
mwenye enzi,
tunakuabudu, tunakuabudu na wema na fadhili zako zote ni zako Baba. Mfalme, mfalme, mfalme wa wafalme Yesu,
mfalme mwenye
mwenye enzi, sifa na utukufu ni zako Baba. Oh Jehova, wewe unaweza mfalme. Sema mfalme, rudia tena, sema mfalme, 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 yote ni yako Baba. Wewe ni mfalme, mfalme, ulinganishwi na chochote. Enzi yote ni yako Baba, enzi yote ni yako mfalme, tunakuabudu. Tunarudia tena, tunasema mfalme, mfalme, mfalme wa wafalme Baba, mwenye enzi, Yesu na utukufu Baba, yote ni yako Baba. Tunakuabudu Yesu. Kwa ishara ya mikono Baba, tunakuabudu, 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 tunakuabudu Yesu. Mfalme, mfalme wa wafalme, wa wafalme Yesu. Wewe ni mwenye enzi, wewe ni mwenye enzi Baba, wewe ni mwenye mamlaka Baba wa mbinguni. Tunaliinua jina lako, tunasema Baba, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu.
Wewe ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme. Asubuhi ya leo tunasema wewe ni mfalme, o Jehova. Haufananishwi na chochote Baba, haulinganishwi na chochote Baba. Baba, wewe ni mwenye enzi Baba, wewe ni mwenye enzi Yesu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye uwezo na mamlaka Baba Yesu. Mfalme wa wafalme Yesu. Mwenye enzi, mwenye enzi, mwenye enzi. Kwa sauti sema wewe ni mfalme, mfalme. Wewe ni mfalme, mfalme wa maisha yangu Baba, mfalme wa kazi yangu Baba, mfalme wa huduma yangu Yesu. Wewe ndio mwenye enzi mfalme. Wewe ni mfalme, mfalme, mfalme. Mfalme Yesu. Yesu, yote ni yako Baba, mamlaka yote ni yako, nguvu zote ni zako Baba, nguvu zote ni zako Baba. Tunakuabudu, tunakuabudu Jehova. Wewe ni mwenye enzi, wewe ni mwenye nguvu na mamlaka Jehova. Ambia Baba, wewe ni mwenye enzi o Jehova, wewe ni mfalme Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye mamlaka Jehova, wewe ndiye mwenye enzi mfalme. Tunakuabudu Jehova. Asubuhi ya leo Jehova, tunaliinua jina lako, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mfalme, kwa sababu wewe ni mwema Jehova, kwa sababu wewe unatenda Baba. Wewe ni mfalme wa wafalme o Jehova, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye uwezo Jehova. Asubuhi ya leo Baba yangu, tunaliinua jina lako, tunakusifu o mfalme, kwa sababu Baba wewe unatosha, kwa sababu wewe ni mwema Jehova. Nyakati zote Baba umetulinda, umetutetea mfalme, umetupigania vita vyote. Wewe ni mfalme wa wafalme Jehova, Mungu wa Israeli, Mungu wa Elijah, Mungu wa Musa. Baba tunaliinua jina lako. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu Jehova uliyepigana vita vyote, wewe ni Mungu unayetenda o Jehova, wewe ni Mungu mwenye mamlaka Baba wa mbinguni. Baba tunalisifu jina lako Baba, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Baba yangu. Onekana mfalme katika jina la Yesu, tawala mfalme katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo Baba, tutawale mfalme katika jina la Yesu. Baba tuongoze katika jina la Yesu. Baba tuinue katika jina la Yesu. Huduma yetu Baba tutawale katika jina la Yesu. O Baba, madhabahu yako Baba wewe unayajua Baba, tutawale katika jina la Yesu. Tusimamishe kwa mamlaka yako, tusimamishe kwa nguvu zako Baba, tutawale katika jina la Yesu. Baba tupe umoja katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya umoja mfalme, umoja wa madhabahu Baba, umoja wa kanisa lako, umoja wa pastoral team oh Baba. Wewe ni Mungu mwenye uwezo Jehova. Asubuhi ya leo Baba yangu tunaalika Roho Mtakatifu akatutawale Baba, akatufungue Baba, akatufungue katika jina la Yesu, akafungue uzao wetu, akafungue maisha yetu oh Jehova, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mfalme wa falme. Hakuna chochote kitakachoinuka mfalme, kitakachoshinda nguvu zako. Wewe ni Mungu Jehova. Baba tawala mfalme, tawala mfalme katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Baba tutawale, asubuhi ya leo Baba tupiganie vita hivi mfalme, hatuwezi vita hivi mfalme, wewe ni mwenye uwezo Baba, tutawale asubuhi ya leo, tuonekanie mfalme, kwa sababu wewe ni mfalme, wewe ni mfalme Jehova. Haulinganishwi na chochote Baba, haulinganishwi na chochote mfalme, haulinganishwi na chochote mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mfalme wa wafalme Baba. Ukisema mfalme, nawe umemaliza Baba. You are the final say, oh God. You are the final answer unto our life, oh God. You are the final say unto our ministry, oh God. You are the final say unto our families, oh God. You are the final say unto the pastoral team, oh God. You are the final say unto the praise and worship team, oh God. Baba, nena mfalme katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu unayetenda Baba, wewe ni Mungu unayetawala. Tutawale mfalme katika jina la Yesu. Baba tutawale katika jina la Yesu. Baba hatufai machoni pako, lakini Baba imegharimu mkono wako na neema yako Baba. Tumesimama ni kwa nguvu zako Baba. Unatosha mfalme, unatawala Baba. Tawala mfalme katika jina la Yesu. Tawala mfalme katika jina la Yesu. Tutawale katika jina la Yesu. Tupe nguvu Baba yangu, tutawale mfalme. Tuko chini ya miguu yako, Tunaomba neema yako, tunaomba kibali Baba, tukubalie Baba, tusimamishe Baba, tutawale, kwa sababu unaweza, kwa sababu unatosha Baba, kwa sababu unatufungua Baba. Ulikuwa na kusudi Baba, tuwe mahali hapa Baba, wema na fadhili zako Mfalme ni za milele Baba wa mbinguni, tusiangamie Baba, tutawale kwa sababu unatosha Baba, tuelekeze Baba, tupe Roho Mtakatifu atutawale Baba, akatutawale Yesu akakutawale Yesu akatawale maisha yako, Yesu akatawale huduma yako, Yesu akatutawale, Yesu akatusimamishe, kwa sababu yeye ni mfalme, kwa sababu yeye ni mfalme, kwa sababu yeye ni mfalme. Halinganishwi na chochote, hapigani na chochote akashindwa. Yeye ni Mungu, Mungu wa Musa, Mungu wa Musa, Mungu aliyeongoza Musa akuongoze, Mungu aliyeongoza Musa akuongoze, Mungu aliyeongoza Musa akuongoze. Oh Jehova, oh Jehova, oh Jehova, wewe ni mfalme, oh Jehova, hatutaangamia Baba. Tusimamishe mfalme kama kanisa Baba, tuko chini ya miguu yako Baba, tutawale, tusimamishe Baba, tusimamishe mfalme, tusimamishe Baba, tusimamishe mfalme. Asubuhi ya leo tena miujiza, asubuhi ya leo tena maajabu, asubuhi ya leo tena maajabu, asubuhi ya leo tena maajabu, kwa sababu wewe ni wa ajabu Baba, wewe ni wa ajabu Baba, haulinganishwi na chochote. Wewe ni wa ajabu Baba, ulitenda maajabu Baba, tutendee maajabu asubuhi ya leo, tutendee maajabu Baba, tutendee maajabu mfalme. Tumefika mwisho Baba, tutendee maajabu mfalme, tufungue mfalme, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe usiyeshindwa, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye nguvu Baba. Tutawale mfalme, tuelekeze mfalme, tusimame Baba, kwa sababu unatosha, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni Mungu Baba. Tusimamishe, tutawale mfalme. Wacha tulisifu jina lako, wacha tukakutukuze Baba, wacha tukakutukuze mfalme, wacha tukakutukuze mfalme. Tuondolee uzito wote ndani ya mioyo yetu, tuondolee kila maroho ndani ya roho zetu Baba, tuweke unyepesi mfalme, tufungue mfalme katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu. Oh Baba unaweza, Baba unaweza mfalme. Ulikuwa na kusudi Baba kwa ajili ya huduma hii Jehova, ulikuwa na kusudi. Ambia tu mfalme, katika maisha yangu ulikuwa na kusudi Baba, nikakutumikie kama Baba ulinituma Baba, wacha mambo yangu yale ulionituma Baba, Baba wacha nifanye yale ulionituma, nisifanye mambo ambayo ninayataka, nisifanye mambo ambayo mimi ninajiongoza, nisifanye mambo ambayo ninaongoza na binadamu. Wacha Roho yako Mtakatifu aniongoze, wacha Roho yako Mtakatifu anitawale, wacha Roho yako Mtakatifu anitawale. Wengi watasema, wengi watanena, wengi watakupiga vita, lakini wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika, oh Baba unainuliwa, unabaki kuwa mfalme, unabaki kuwa Mungu mfalme, unabaki kuwa Mungu mwenye mamlaka, unabaki kuwa Mungu mwenye uwezo. Baba, wakati wako, wakati wako mfalme, wakati wako mfalme, tunakuhitaji mfalme. Wakati huu Jehova, wakati huu ni wako sasa, wakati huu ni wako mfalme. Kama waimbaji, we surrender all unto you, O God. Baba, wewe ni mwenye uwezo mfalme, na ijulikane kwamba upo Jehova, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Elijah, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Musa, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Danieli, Mungu wa Meshaki, Shadrach na Abednego, uliyefungua minyororo yote Baba, uliyefungua waliofungwa gerezani Baba. Kuna watu wamefungwa Baba, lakini Baba yangu unaenda kutufungua, unaenda kuwafungua Baba, unaenda kutufungua huduma yetu Baba, ukatufungue mfalme, ukatufungue mfalme, ukatufungue Baba, ukatufungue Jehova, ukatufungue mfalme, ukatufungue mfalme. Mengine tunafanya kwa kutoelewa Baba, tufungue mfalme. Wengine tumefungwa na minyororo Baba, tufungue. Wengine tumewekwa gerezani Baba, tufungue Baba, tufungue Yesu, tufungue Baba, tufungue, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwenye mamlaka Baba. Tunaliinua jina lako kwa sababu wewe unatosha mfalme, haulinganishwi na chochote Baba, haulinganishwi na chochote Baba. Unatuondoa gerezani Baba, unatufungua minyororo yote, unatufungua minyororo yote. Wengine tumetupwa katika tundu la simba, wengine tumetupwa katika mambo mabaya, wengine tumetupwa katika mashimo, wengine tumefungwa kwa nira ambazo hatuelewi, lakini kutoka leo hazitatudhuru, hazitatuangamiza, wanyama hawatatuangamiza, vita havitatuangusha, uchawi hautatuangusha. Baba, tutatumika kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu wa Danieli, Mungu mwenye uwezo, Mungu unayetenda. Baba, wewe ni mwema mfalme, haulinganishwi na chochote mfalme. Unatenda maajabu Baba wa mbinguni, unatawala mfalme wa wafalme, unatuelekeza Baba wa wafalme, unatuelekeza mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, tawala katika jina la Yesu. Baba, onekana katika jina la Yesu. Onekana mfalme katika jina la Yesu. Jidhihirishe Baba wa mbinguni, jidhihirishe mfalme katika jina la Yesu. Jidhihirishe Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwema nyakati zote. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu unayetenda Baba yangu. Onekana mfalme kwa wema wako. Tunalishukuru jina lako mfalme, kwa sababu unatosha mfalme. Tutawale Baba wa mbinguni. Come and reign, Holy Spirit, come. Come and reign, come and reign, come and reign, come and reign. Holy Spirit, Holy Spirit, come and reign. Come and reign. Holy Spirit, come. We welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, come. We welcome you to come and reign. Rudia tena tuseme. Come and reign. Holy Spirit, come. We welcome you to come and reign. Come and reign. Come and reign. Holy Spirit,
Holy Spirit,
and we welcome you
we welcome you.
to come.
Come and
Oh, come and reign.
Come and reign.
Holy Spirit, Holy Spirit,
Holy Spirit,
welcome you.
we welcome you.
Hey, oh, Baba.
Come and
Sema kwa sauti, come and reign.
Come and
Hey, come and reign, come and reign.
Holy Spirit,
Oh, we welcome you.
we welcome you.
Oh, Baba.
Come and
Sema, hey, come and reign.
come and
Come and reign, come and reign, come and reign.
Holy Spirit,
Welcome you.
we welcome you. Come and reign.
Ishara ya mikono. Tawala. Oh, tawala. Twakualika. Tutawale. Tawala, eh.
Tawala,
Tawala Baba.
Roho tawala,
Twakualika maishani mwetu Baba, ututawale.
twakualika,
Oh, utawale maisha yetu Baba.
tawala,
Sema tawala, tawala, tawala Baba.
tawala,
Tawala, tutawale Baba, tutawale Yesu.
Roho tawala,
Oh, tutawale Baba. Tukualika, tukualika, tukualika Baba.
twakualika, tawala,
Tutawale Baba, tumelemewa, tutawale Baba.
tawala,
Oh, tawala, tawala Baba.
Roho tawala,
Acha Roho wako atutawale, atawale kanisa lako Baba. Oh, hatuwezi bila wewe, tutawale Baba.
twakualika,
Kwa sauti sema tawala, tawala, tawala Baba ye.
tawala,
Ambia Roho atawale, akutawale, atawale.
tawala, Roho tawala,
Roho, Roho, Roho atawale, atawale, atawale.
twakualika,
Twakualika Baba, tawala Yesu. Kwa sauti sema tawala, tawala, tawala Baba. Tawala, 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 tawala Baba. Roho tawala, oh tutawale, tutawale, tutawale Baba. Twakualika tutawale Yesu, tutawale Baba. Tutawale, tutawale, tutawale Baba, tuko chini ya miguu yako, tawala Baba. Kwa sauti sema tawala, tawala, tawala. Tawala, tunakualika, tunakualika asubuhi ya leo Baba. Kwa ajili ya ibada tunakualika, tunakualika Mfalme. Kwa ajili ya waimbaji Baba tunakualika, tunakualika, tunakualika Baba. Kwa ajili ya waimbaji tunakualika Baba. Kwa ajili ya kukusifu tunakualika Roho, tutawale Baba. Tusitumie nguvu zetu Baba, Roho tutawale Baba. Tutawale, tutawale, tawala, tawala, tawala Baba. Oh, tawala, tawala, tawala Baba. Oh, tawala, tawala Baba, tawala Baba. Tunakualika Yesu asubuhi ya leo, tutawale Mfalme. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, tutawale Baba. Wewe ni mwenye uwezo Mfalme, tunakuabudu Jehova. Wacha Roho wako Mtakatifu akatutawale. Asubuhi ya leo tuambie Baba akutawale. Usijiongoze. Roho Mtakatifu akakutawale. Akatawale hisia zako, akatawale mawazo yako. Wacha tu Roho wako Mtakatifu, Roho Mtakatifu akatutawale. Alika tu Roho Mtakatifu katika maisha yako. Katika jina la Yesu. Oh Baba, ninakualika katika maisha yangu. Ninakualika Baba wa mbinguni unitawale Mfalme. Ninaomba Baba unitawale Mfalme, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi. Oh Mfalme, mwili wangu hauwezi Mfalme, ila Roho wako Mtakatifu akanitawale Baba. Baba nitawale katika jina la Yesu. Baba nitawale katika jina la Yesu. Oh Yesu, nitawale katika jina la Yesu. Huduma hii Baba nitawale katika jina la Yesu. Oh Roho Mtakatifu nitawale katika jina la Yesu. Wewe ni mwema Baba, nitawale katika jina la Yesu. Kwa sababu Baba mimi mwenyewe siwezi. Roho wako ataka nitawale Mfalme. Ninakualika Baba wa mbinguni. Alika Roho katika maisha yako. Usikae mgumu. Ambia tu Baba ninakubali. Wacha Baba unitawale. Yesu wangu nitawale. Yesu unitawale. Nimekuwa nikijitawala, nimekuwa nikifanya mambo yote kivyangu, nimekuwa ninafanya mambo yote kimwili, lakini Roho Baba wa mbinguni, siku ya leo, asubuhi ya leo, wacha Roho wako Mtakatifu akanitawale. Wacha Roho wako Mtakatifu akatawale kanisa. Wacha Roho wako Mtakatifu akatawale washirika. Wacha Roho wako Mtakatifu atawale familia yako, akakutawale, akakutawale, atawale, atawale yote, atawale yote, atawale yote. Asubuhi ya leo akutawale, asubuhi ya leo akutawale, akutawale sasa. Atawale uimbaji wako, atawale uimbaji wako. Uimbe kiroho, uimbe kiroho, umsifu kiroho. Oh Yesu, oh Baba, nitawale Baba, ninakualika Baba, nitawale Mfalme asubuhi ya leo Baba, nitawale. Tawala mawazo yangu, tawala hisia zangu, tawala kazi yangu, nitawale katika jina la Yesu. Ambia Baba akutawale katika jina la Yesu. Katika kila hali akutawale. Wacha kunyamaza. Itisha Roho wa Mungu akutawale. Oh my Father, my Father, my Father, my Father, my Father. Wewe ni mwenye uwezo Baba wa mbinguni. Baba nitawale, kwa sababu Baba unatosha, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Baba ninalinua jina lako. Wewe ni mwenye uwezo Mfalme. Wewe ni mwenye nguvu Baba. Baba tutawale Mfalme. Baba tutawale, kwa sababu wewe ni mwenye uwezo Mfalme. Wewe ni mwenye nguvu na mamlaka. Baba tutawale katika jina la Yesu. Ambia Mfalme akutawale katika jina la Yesu. Ambia tu Mfalme akutawale. Come and reign. Holy Spirit came. We welcome you to come Zaburi 118:2 inasema, Israeli na aseme sasa, kwa maana fadhili zenye upendo ni za mpaka wakati usio na kipimo. Israeli na aseme sasa. Bwana asifiwe. Israeli ni nani? Kwa maana fadhili zake zenye upendo ni za mpaka wakati usio na kipimo. 3. Wale wa nyumba ya Haruni na waseme sasa, kwa maana fadhili zake zenye upendo ni za mpaka wakati usio na kipimo. Wale wanaomwogopa Yehova na waseme sasa, kwa maana fadhili zake zenye upendo ni za mpaka wakati usio na kipimo. Kutoka katika hali zenye kutaabisha nilimwita ya, akanijibu na kuniweka katika mahali penye nafasi pana. Yehova yuko upande wangu, sitaogopa. Mtu wa udongo anaweza kunitenda nini? Yehova yuko upande wangu kati ya wale wanaonisaidia, hivi kwamba mimi nitawatazama wale wanaonichukia. Ni afadhali kupata kimbilio katika Yehova kuliko kumtegemea mtu wa udongo. Ni afadhali kupata kimbilio katika Yehova kuliko kuwategemea watu wenye vyeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wa nyumba ya Haruni ni nani? Waisraeli ni nani katika maisha? Katika jina la Yesu. Wewe uko hapa ni kama mwana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na useme fadhili zake ni za milele, kwa sababu hazina kipimo. Fadhili zake haziwezi anza na zikaisha leo, ni za milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yehova yuko upande wangu na sitaogopa. Kama Mungu ako upande wako, kwa ajili ya yale mengi ambayo umepitia. Kuna watu wana attempt accidents wanakufa. Kuna mtu anaweza shituka na akufe hivyo ama avunjike. Lakini wewe umepitia mangapi? Lakini Mungu anakulinda tu. Sio kwamba wewe ni mzuri, sio kwamba wewe ni nani, lakini Yesu akiwa upande wako hakuna chochote kitakachokudhuru. Na usiogope. Verse 6 inasema Yehova yuko upande wangu, sitaogopa, mtu wa udongo anaweza kunitenda nini? Asubuhi ya leo kuna watu wengine tunatishwa na binadamu. Kuna watu wengine tunatishwa na mambo ya malimwengu. Bwana asifiwe. Kuna wengine tunatishwa na vyeo. Lakini Biblia inasema usiogope cheo. Biblia inasema usiogope binadamu kwa sababu ni wa udongo. Yehova yuko upande wangu kati ya wale wanaonisaidia, hivi kwamba mimi nitawatazama wale wanaonichukia. Bwana asifiwe. Kama Mungu ako upande wangu, hata ukinichukia, hata unene nini, hata useme nini, sitaogopa. Bwana asifiwe. Usiogope kwa sababu kuna mtu amesema jambo fulani kwa ajili ya maisha yako. Usiogope kwa sababu kuna watu ambao wananena laana kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu ni watu wa udongo tu. Ni afadhali kupata kimbilio katika Yehova kuliko kumtegemea mtu wa udongo. Asubuhi ya leo kuna watu tunategemea watu. Kuna watu tunategemea watu watulishe, watupe kazi. Lakini Biblia inasema ni vyema kutegemea Yehova kuliko kutegemea binadamu. Bwana asifiwe. Ni afadhali kupata kimbilio katika Yehova kuliko kuwategemea watu wenye vyeo. Watu wenye vyeo ni nani katika maisha yetu? Watu wanaotuzidi ni nani? Ni vyema umtegemee Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kutumia mfadhili ambaye haujui. Mungu anaweza tumia mtu yeyote kutoka mbali, yule ambaye haujui. Kuna mtu anaweza guzwa mahali na afanye mambo ya ajabu katika maisha yako. Kuna watu tumeishi kutegemea katika maisha yetu, lakini hawajawahi tusaidia. Bwana asifiwe. Kuna watu wameishi kukuwa na vyeo katika familia zetu, lakini hawatusaidii. Hakuna chochote wanachotusaidia kiroho. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Sijui kama kuna mtu anaelewa Biblia jinsi inavyosema. Mataifa yote yalinizunguka, nami niliendelea kuwazuilia mbali katika jina la Yehova. Walinizingira, naam walikuwa na mazingira, nami niliendelea kuwazuilia mbali katika jina la Yehova. Bwana asifiwe. Kuna mataifa ambayo yanakupiga vita. Kuna mataifa ambayo yanakuzunguka. Lakini kama Mungu amepanga na Mungu ako upande wako, anawazuia wote. Bwana asifiwe. Hakuna yeyote atakayo kudhuru. Hakuna taifa litakalo kudhuru, kwa sababu Mungu amekuweka ndani ya mbawa zake. Asubuhi ya leo ni wewe unajua yale Mungu ametenda katika maisha yako, venye Mungu amekuzingira. Sio kwamba wewe ni mzuri, sio kwamba wewe ni mkamilifu, lakini kwa sababu wewe ni wake. Bwana asifiwe. Licha ya kuwa tunatenda dhambi, lakini Roho Mtakatifu hawezi tuacha. Anatuzingira, anatupea muda bado, anatupea nafasi ili kwamba tukawe kama mashahidi kwa ajili ya nguvu zake. Tukawe kama mashahidi tutakaosema nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu amenitenda mema, Mungu amenipigania vita hivi, Mungu alinitoa mahali fulani. Kuna magonjwa ambayo Mungu aliniponya, lakini kuna watu hawako survive magonjwa yale. Kuna mahali unaweza pita, lakini kuna mtu hawezi pita. Kuna watu wanaweza kwama mahali, lakini wewe ukuje upite. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipita katika maji, katika bahari, lakini maadui hawakupita. Bwana asifiwe. Mungu anakutengenezea njia, na hiyo njia venye anakutengenezea ndio itamaliza wale maadui. Bwana asifiwe. Wakati wewe utainuka, maadui watabaki chini. Usiogope binadamu, usiogope cheo. Mtu asitumie cheo kukuhangaisha. Mtu asitumie cheo ndipo umuonge ndipo upate kazi. Bwana asifiwe. Usiongane kwa sababu amesema nipe hii ndio nikupe kazi. Ambia Mungu, wewe ndiye unapeana kazi. Hata huyu mtu ni wewe ulimpatia, ni wewe ulimuinua kufika hapa. Na wale mlioinuliwa, msiwanyanyase walio chini. Msitumie mamlaka, msitumie vyeo kuwanyanyasa wenzenu, kwa sababu Mungu ndiye Mungu anayeinua, ni Mungu anayetawala. Haleluya. Asubuhi ya leo najua Mungu anaenda kutenda maajabu, ila tusiogope. Biblia inasema tu tusiogope. Usiogope chochote, usiogope binadamu, usiogope vyeo. Haleluya. Kwa ajili ya yote tunasema asante, kwa sababu yeye ni mwema nyakati zote. Yeye ni Mungu mwenye uwezo, yeye ni Mungu anayetawala, yeye ni Mungu mwenye mamlaka. Yesu tu akatujalie neema, akatupe nguvu, kwa sababu sio rahisi. Bwana asifiwe. Unapoomba unaambia Baba, ninajua Baba unanilinda, ninajua wewe unanipenda Baba, unanipenda Yesu, unanipenda Baba yangu, yote unanilinda. Na iwapo Mungu anatenda yote hayo, wewe unamfanyia nini? Hebu jiulize katika mawazo yako, katika hisia zako. Kama Mungu anakupigania, wewe ni nini unafanyia huyo Mungu? Unamtolea sadaka ya shukurani? Unamtolea tithe venye amekupa kazi? Unafanya huduma yake kwa haki? Kama Mungu anakutetea kwa haki, Mungu anatupigania kwa haki, Mungu anatuelekeza kwa haki. Unapigwa vita, lakini Mungu anasimama na wewe. Vita vyote Mungu anakutawala tu. Unakosa, unaenda nje, unarudi, Mungu anakusamehe. Je, ungelikuwa wewe, ungelisamehea? Je, ungelikuwa wewe? Je, angelikuwa binadamu? Tungekuwa tunaomba uhai, ama ni binadamu ambaye anatupa mali? Hatungelikuwa. Bwana asifiwe. Wengine wetu hatungesimama siku ya leo. Wengine wetu tungeisha. Kama tungetegemea binadamu wa udongo, hatungekuwa hai.
Lakini kwa sababu ni Mungu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye fadhili, tuko tumesimama, tunalisifu jina lake. Na ninajua Mungu anaenda kutenda maajabu katika maisha yetu. Kama Mungu amekupigania vita vyote, ulipotea na akakurejesha. Ulifanya maovu lakini akakurejesha, akasema wewe ni mtoto wangu. Mwana mpotevu alivyoenda, alitoka kwa baba yake, alifanya mambo mengi nje, lakini aliporudi baba alisema wewe ni mtoto wangu. Alimsamehea. Yesu anakusamehea. Yesu anakurejesha. Kama umepotea wewe unajijua. Yale mambo ambayo umefanya kisiri wewe unajua. Lakini turejee kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu tu anayetusamehea. Ni Mungu tu anayejua mambo yetu. Ni Mungu tu anayetuelekeza. You know yourself. Hallelujah. Mataifa yote yanakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mesia. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Nataka tushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa sababu yeye ni mwema. Katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu ambaye anatenda. Hatutaogopa chochote. Kama kanisa hatutaogopa. Jirani yako hautaogopa. Ambie moyo wako sitaogopa. Sema sitaogopa. Sitaogopa vyeo, sitaogopa, bali ni Mungu. Baba uishe milele, mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya neno lako Baba wa mbinguni. Asante mfalme kwa ajili ya nguvu zako Baba yangu. Hatutaogopa chochote mfalme. Hatutaogopa binadamu wa uongo o Jehova. Hatutaogopa binadamu wa udongo Baba wa mbinguni. Baba, tutalisifu jina lako mfalme, kwa sababu umeturejesha Baba tukutumikie. Kwa sababu Baba, licha ya kuwa Baba tulikutenda dhambi, lakini Baba tulirejea kwako kama Baba mfalme. Tulibondeka chini ya miguu yako kama Baba, na ukatukubali na ukaturuhusu ulivyoruhusu mwana mpotevu Baba. Ukasema wewe ni mwana wangu, njoo kwangu, nimekusamehea, nimekusamehea makosa yote. Sio kwamba ulikuwa mkamilifu, lakini Baba, nguvu zako na mamlaka yako mfalme, umetutenda mema Baba wa mbinguni. Tunasema asante kwa urejesho. Tunasema asante kwa kutulinda. Tumepigwa vita na mataifa Baba yangu, lakini Baba yangu umetuzingira na mbawa zako. Asante kwa wema wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa kibali. Ambia tu Baba asante kwa nguvu zako. Ambia tu Baba asante tunapotamatisha kipindi hiki mfalme. Ambia tu Baba asante. Asante kwa nguvu zako. Nataka kusikia tukiambia tu Baba asante. Asante kwa nguvu zako mfalme. Asante kwa kunitetea Baba. Asante kwa kunipigania. Asante kwa kunitawala. Asante kwa kunielekeza. Asante kwa kunirejesha mfalme. Asante mfalme kwa sababu una uwezo. Umesema mfalme, binadamu wa udongo Baba hana mamlaka juu yako. Vyeo havina mamlaka juu yako. Unabaki tu kuwa Mungu mfalme. Unabaki kuwa mwenye mamlaka mfalme. Asante kwa wema wako mfalme. Asante kwa fadhili zako. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe haulinganishwi kamwe, haufananishwi na chochote Baba wa mbinguni. Asante kwa wema wako. Asante kwa kuwa unatosha. Vita hivi mfalme ni vyako. Vita hivi na mamlaka yote ni yako. Asante kwa wema wako Baba. Tunalisifu jina lako. Asante mfalme. Asante Jehova. Asante kwa wema wako mfalme. We worship you God. We adore your name my Father.